Salamu kwa watakatifu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Natumai video hii itakupata vyema. Ninaomba kwamba mafundisho yabadilishe maisha yako na kuruhusu ukuaji katika roho na ufahamu wa Mwenyezi Mungu. Asante na ubarikiwe. Tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Funzo la leo ni kuhusu Ukristo wa kweli. Lengo la funzo hili ni kuongeza maarifa kuhusu Ukristo wa kweli pamoja na kuondoa mawazo ya uongo kuhusu Ukristo wa ukweli. Kwa kutangulia, nitasema kuwa dunia ni sehemu ya ufalme wa Mungu kwa sababu ufalme wa Mungu unaweza kuonekana duniani. Yesu, mwana wa Mungu ambaye ni Mungu, alileta ufalme wa mbinguni hapa duniani. Kitabu cha Mathayo mlango wa 4 mstari wa 17 unasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Neno Ukristo unatokana na neno Kristo. Neno Kristo maana yake ni aliyepakwa mafuta. Yesu ndiye Kristo wa kweli kwa sababu alipakwa mafuta kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu na asili iliyoanguka ya mwanadamu. Muumini anayemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi na ambaye yuko ndani ya Kristo ni Mkristo. Waumini ni sehemu ya mwili wa Kristo ambao ni kanisa. Kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 22 hadi wa 23 unasema, na Mungu ameweka vitu vyote viwe chini ya mamlaka yake na akamteua awe mkuu wa vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ni mwili wake, nalo limejawa na yeye ambaye hujaza kila kitu kwa kila njia. Tumefanywa kuwa hai ndani ya Kristo. Haya ndiyo mawazo ya uongo kuhusu Ukristo. Ya kwanza ni kuwa kwenda kwenye jengo la kimwili linaloitwa kanisa kila Jumapili haifanyi uwe Mkristo. Ya pili ni kuwa kuzaliwa katika familia ya Kikristo haifanyi uwe Mkristo. Na ya tatu ni kutamka maandiko matakatifu haifanyi uwe Mkristo. Kumbuka, bila upako Ukristo ni tupu. Upako ni ule uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya muumini. Kwa hivyo, Ukristo wa kweli ni nini? Jambo la kwanza ni kuwa Ukristo ni safari. Mwanadamu huzaliwa katika hali ya dhambi, na sehemu ya kwanza ya safari ya Kikristo ni kukutana na mtu wa Yesu Kristo. Baada ya kukutana na Yesu Kristo na kuzaliwa mara ya pili, hatua inayofuata ni kukua kiroho kwa muamini. Muumini ambaye amekuwa kiroho ana jukumu la kufikia ulimwengu ili kuhubiri wokovu wa roho kwa Kristo, na mzunguko unaendelea. Jambo la pili ni kuwa Ukristo unahitaji mabadiliko.
Ukristo unahitaji mabadiliko ya mifumo ya kufikiri, imani, mawazo na tabia. Ukristo unahitaji upatanisho wa mapenzi ya Mungu na sheria za Mungu. Ya tatu ni kuwa Ukristo ni vita. Kwa kila hatua unayoenda kuchukua katika safari yako ya Kikristo, daima kutakuwa na nguvu zinazokupinga. Shetani na ufalme wa giza hufanya kazi katika kuasi ufalme wa Mungu na sheria. Umuhimu wa vita vya Ukristo unahitaji kwamba uvae silaha kamili za Mungu na kudumisha daima maombi, ibada, kujifunza neno na kujifunza sheria za ufalme. Haya ni matakwa ambayo unatakiwa kuyatimiza kwa muda wote unapokuwa hai hapa duniani. Kwa kufunga, ningekusihi uchukue muda na kutathmini maisha yako ya kiroho, eneo la ukuzi wa kiroho ambalo limepuuzwa, sababu za ukosefu wa ukuzi na marekebisho unayoweza kufanya ili kuruhusu maendeleo. Sehemu ya Ukristo wa ukweli ni kile unachowafanyia wengine na jinsi unavyowaathiri wengine vyema. Ningekusihi uwe mkarimu kwa wageni na kusaidia wale wanaohitaji. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote siku zote. Amina.